Alina Kabaeva, mwanamke anayetajwa kuwa na uhusiano wa kimapenzi wa siri na Rais Vladimir Putin wa Urusi. Alikuwa mwanamichezo ya mazoezi ya viungo mwenye medali kibao. Baadaye akahamia kwenye siasa na kumiliki vyombo vya habari. Inadaiwa yupo kwenye uhusiano na Putin tangu mwaka 2008, wakidaiwa kuzaa watoto kadhaa pamoja. Ametajwa kuwekewa vikwazo na Uingereza kutokana na ukaribu wake na Putin, akitajwa kuwa na utajiri wa dola milioni 80 za Kimarekani. Imeandaliwa na kuletwa kwako na Mihaji wa Kasim. Karibu. Kufuatia vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine baada ya taifa hilo kuivamia nchi hiyo iliyopo Ulaya Mashariki, mataifa mbalimbali yameendelea kuwekea vikwazo watu wa karibu wa Rais Vladimir Putin wa Urusi. Miongoni mwa waliowekewa vikwazo wapo mabinti wawili wa Putin, Maria Vorontsova na Katerina Tikhonova, sambamba na aliyekuwa mke wake Lyudmila Aleksandrovna. Ijumaa ya Mei 13, Uingereza ilimuongeza mtu mwingine kwenye vikwazo vyake. Anatajwa kuwa mtu wa karibu zaidi wa Putin kwa sasa, na huyu si mwingine bali ni mwanamama Alina Kabaeva. Katika taarifa iliyotolewa na Uingereza, Kabaeva ametajwa kuwa ndiye mwanamke pekee aliyepo kwenye uhusiano wa kimapenzi na Putin baada ya rais huyo wa Urusi kuachana na mkewe. Wengi wamekuwa na shauku kubwa ya kutaka kumjua Kabaeva ni nani, na je, ishu inayotajwa sana kwenye vyombo vya habari kwamba mwanamama huyo yupo kwenye uhusiano wa kimapenzi na Putin kwa miaka mingi sasa ni ya kweli? Twende pamoja katika makala haya tukimchambua kwa kina Kabaeva pamoja na madai ya kuwa yeye ndiye asali wa moyo wa Putin, mwanamume anayeitikisa dunia kwa sasa kutokana na uvamizi wake wa kibabe nchini Ukraine. Hebu tuangazie historia ya mwanamama huyo Alina Kabaeva. Alizaliwa Mei 12 mwaka 1983 katika mji wa Tashkent katika jimbo la Uzbek la Umoja wa Kisovieti wa Urusi, ambayo kwa sasa inatambulika kama nchi ya Uzbekistan. Alizaliwa kutoka kwa baba Marati Kabaev na mama Lyubov Kabaeva. Baba yake alikuwa mchezaji mkubwa wa soka na muumini wa dini ya Kiislamu, ambapo kutokana na kazi yake ya soka, familia hiyo ilikuwa ikisafiri mara kwa mara kwenda katika nchi za Uzbekistan, Kazakhstan na Urusi yenyewe. Kabaeva alionyesha kuwa na kipaji kikubwa cha michezo, hususan michezo ya gymnastic tangu akiwa na umri wa miaka 3, ambapo alikabidhiwa kwa kocha Margarita Samuilovna ambaye ndiye aliibua kipaji chake. Akiwa na umri mdogo, familia yake ilihamia jijini Moscow, Urusi, ambapo mama yake alimkabidhi kwa kocha mwingine, Irina Vina, ambaye ndiye alimfundisha mpaka alipokuja kuwa mwanamichezo mkubwa nchini Urusi na duniani kote kwa ujumla. Nyota huyo Kabaeva katika michezo ya jimnastiki kimataifa alianza kung'ara mwaka 1996, ambapo mara yake ya kwanza alishiriki kwenye michezo ya kimataifa akiwa na umri wa miaka 13 pekee. Mwaka 1998, Kabaeva akiwa na umri wa miaka 15 alishinda mashindano makubwa ya kimataifa ya ubingwa wa Ulaya katika michezo ya Olympic iliyofanyika huko nchini Ureno. Mwaka mmoja baadaye, Kabaeva alishinda tena kwa mara ya pili mfululizo ubingwa wa Ulaya na baadaye akaja kushinda ubingwa wa dunia katika mashindano ya Olimpiki yaliyofanyika Osaka nchini Japan. Kuanzia hapo, Kabaeva akawa anafahamika duniani kote, akiendelea kushinda mataji makubwa ya kidunia na kuweka rekodi nyingi za kimataifa. Mnamo Oktoba 2004, Kabaeva alitangaza rasmi kustaafu michezo, lakini miezi michache baadaye Alirudishwa tena kwenye timu ya taifa ambapo aliendelea na michezo mpaka mwaka 2008 alipolazimika kustaafu moja kwa moja, na hii kutokana na majeraha aliyoyapata. Mpaka anafikia kustaafu, Kabaeva alikuwa miongoni mwa watu waliofanikiwa sana katika michezo duniani kote, akiwa na medali 2 za Olympic, medali 14 za mashindano ya dunia na medali 21 za mashindano ya Ulaya. Hebu tuangalie siasa yake na uhusiano wake wa kimapenzi na Putin. Kabaeva alianza kujihusisha rasmi katika siasa mnamo mwaka 2005 akiwa bado anaendelea na shughuli zake za kimichezo, ambapo mwaka huo huo shirikisho la wawakilishi wa umma Civic Chamber of the Russian Federation liliundwa na Kabaeva, akapendekezwa kuwa mmoja kati ya wajumbe wa shirikisho hilo. Inaelezwa kwamba kuteuliwa kwake kuwa mjumbe wa Civic Chamber kulipendekezwa na Rais Putin na baadaye kuvutiwa naye, na inaelezwa katika kipindi hiki ndipo alipoanzisha uhusiano wa siri wa kimapenzi na Putin, ambaye kwa wakati huo bado alikuwa kwenye ndoa na mkewe Lyudmila, ingawa hawakuwa na uhusiano mzuri. Mnamo mwaka 2007 aliteuliwa kuwa mbunge wa jimbo la Duma katika bunge la Urusi kwa tiketi ya chama cha United Russian. Hapa inadaiwa kuwa alipewa nafasi hiyo ya upendeleo kutokana na uhusiano wake wa siri na Rais Putin. Akiwa mbunge mwaka 2008, pia aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa baraza la National Media Group lililokuwa likisimamia vyombo vya habari vya serikali vya Izvestia, Channel 1 na Ren TV. Mnamo mwaka 2014, Kabaeva alijiuzulu ubunge wa jimbo la Duma, ambapo baadaye aliteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la habari la National Media Group. Ni katika mwaka huo huo wa 2014 ndipo ndoa ya Putin na Lyudmila ilipovunjika rasmi, na madai ambayo yamekuwa yakihusishwa vikali na vyombo vya serikali yanadaiwa kwamba Kabaeva ndiye alikuwa chanzo cha ndoa ya wawili hao kuvunjika. Akiwa katika nafasi hiyo kubwa ya uongozi wa shirika hilo kubwa la habari nchini Urusi, Kabaeva alituhumiwa na baadhi ya wanasiasa kwamba hakuwa na uwezo wa kuliongoza shirika hilo na alikuwa akilipwa mshahara mkubwa tofauti na wenzake, na hii ni kwa sababu za kiupendeleo kutokana na uhusiano wake wa kimapenzi na Rais Putin. Ilisababisha vyombo vingi vya habari kuanza kufuatilia kwa karibu maisha ya Kabaeva, huku tetesi za uhusiano wao wa kimapenzi zikizidi kushika kasi na kutingisha kila kona ya Urusi. Baada ya kelele kuwa nyingi, unaambiwa mwaka 2015 Kabaeva aliachana na nafasi hiyo ya ukurugenzi wa bodi ya wakurugenzi National Media Group na kuondoka nchini Urusi, ambapo alihamia nchini Uswizi alikohamisha makazi yake katika miji ya Lugano na Cologny. Unaambiwa kwamba uamuzi huo ulikuwa umechukuliwa na Putin mwenyewe ili kuzima tetesi za wawili hao kuwa na uhusiano wa kimapenzi, ambapo aliamua kuyafanya maisha ya mwanadada huyo kuwa ya siri ili kutoibuka kelele kama zilizoibuka awali. Akiwa nchini Uswizi ambako mwanamama huyo anaendelea kuishi mpaka leo hii, inaelezwa kwamba alianza kuishi maisha ya kifahari huku yakiwa yameambatana na usiri mkubwa ndani yake. Hebu tuangazie madai ya kuzaana Putin. Kama ilivyoelezwa na mamlaka za kiserikali, zimekuwa zikikanusha vikali taarifa za uhusiano wa wawili hao, na baadhi ya vyombo vya habari unaambiwa vimewahi kupewa adhabu kali kwa kuripoti habari hizo. Mnamo mwaka 2008, gazeti la Moskovsky Correspondent liliandika habari kwamba Rais Putin alikuwa na mipango ya kuachana na mkewe Lyudmila na kufunga ndoa na Kabaeva. Baada ya habari hiyo kuchapishwa, Putin na Kabaeva wote walikanusha vikali, na muda mfupi baadaye unaambiwa mamlaka za serikali zikaifungia gazeti hilo. Taarifa kutoka vyombo mbalimbali vinavyoeleza kwamba Putin na Kabaeva wamezaa watoto watatu, huku vyanzo vingine vikieleza kuwa wamezaa watoto wanne.
Mwaka 2015, gazeti moja nchini Urusi liliripoti kwamba Kabaeva amejifungua mtoto katika kliniki moja iliyopo jirani na mji wa Lugano aliyokuwa amehamia baada ya kuondoka Urusi. Mnamo mwaka 2019, gazeti la The Sunday Times na gazeti la Wall Street Journal nayo yakaripoti kwamba Kabaeva amejifungua watoto mapacha jijini Moscow ambao wanadaiwa kuwa ni wa Rais Putin. Hata hivyo, ikulu ya Kremlin ilikanusha taarifa hizo na kueleza kwamba madai ya Kabaeva kujifungua watoto ambao baba yao ni Putin hayaendani na ukweli wowote. Lakini unaambiwa kwamba mpaka sasa bado maisha ya Kabaeva hayafahamiki kwa uwazi, hasa baada ya tetesi za uhusiano wa wawili hao kusambaa sana mnamo mwaka 2015. Imeandaliwa na kusimuliwa nami Haji wa Kasim. Shukrani za dhati ziende kwake Azizi Hashim, mtazamaji wa Global TV, na kusihi kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, ambapo Facebook na Instagram tunapatikana kwa Global Publisher na Twitter ni Global Habari.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu, IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, sakiti ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.